Fa idha bariqa albasar, pindi macho yatakapokodoka, wa khasafa alqamar, na mwezi utakapokamatwa, wa jumia ash-shamsu wal qamar, mwezi na jua vitakuja kukusanywa mahala pamoja. Alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالق فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل جلاله. على المرء أن يعرف أن الموت باب وكل الناس داخله. يا ليت شعري بعد الباب ما الدار، الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فانظر لنفسك لأي الدار تختار. Ndugu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inapasa juu ya kila mmoja atambue ya kuwa hakika ya mauti ni mlango, na watu wote wataingia kupitia mlango huu. Laiti ungelijua kuna makazi gani baada ya mlango huu. Baada ya mlango huu kuna makazi ya neema kwa yule ambaye aliyekuwa tayari kuyatenda matendo yaliyokuwa mema na vitendo vilivyokuwa vizuri na yote yenye kumridhisha Allah jalla fi ula. Lakini baada ya mlango huo kuna makazi ya motoni, kuna makazi mabaya na kuna makazi ya shari juu ya yule ambaye aliyekuwa tayari kumkera, kumuudhi na kwenda kinyume na Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, hayo ndio makazi mawili tu kwa mtu. Hana mtu makazi mengine yasiyokuwa mawili hayo. Itizame nafsi yako, ni makazi gani itachagua baada ya mlango huo. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, inna mawdhu'a khutubatina al-yawm inwanuha yaqul inkhisafu al-qamari wa kusufu ash-shamsi hiya ayatun ala madha. Hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinasema kupatwa kwa jua na mwezi na vitisho vyake ni ishara ya jambo gani? Ndugu zangu, leo ilikuwa tuishi na mada yetu ambayo tulizungumzia katika hutuba ya Ijumaa iliyopita, ambayo ilikuwa ina anwani inayosema uzito wa maajabu, uzito maajabu ya Suratul Ikhlas, na kisa cha mtu mmoja ambaye jeneza lake lilivamiwa na malaika baada ya kifo chake kwa sababu tu ya Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Lakini tumeiweka pende kidogo hutuba hiyo kwa sababu, na ni lazima iwe hivyo, kwa sababu limetokea jambo kubwa sana ndugu zangu duniani. Lakini tukio hilo limetokea katika macho ya watu wote na kila mmoja ameweza kushuhudia live kabisa bila ya chenga. Wenye macho walipata kuona, lakini wenye masikio walipata kusikia, na wenye akili zao zilizokuwa timamu kabisa walipata kuzingatia. Hivyo imebidi iwe hivyo. Maana yake Allah akituwafikisha tutakuja kuendelea na maudhui yetu ya maajabu na siri za Suratul Ikhlas katika jumaa nyingine insha Allahu jalla fi ula, pamoja na kisa cha huyu bwana. Ikhwatal Islami wal iman, Yajibu ala kulli insanin an ya'lama anna inkhisafa alqamari wa kusufa ash-shamsi amrun ajibun fihi takhwifun. Inapasa juu ya kila mmoja aweze kutambua ya kuwa hakika jambo la kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua ni jambo ambalo lenye kutisha na vitisho vya hali ya juu, jambo ambalo limepata kuashiriwa ndani ya Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena kwa uzito wa hali ya juu na kwa kutisha. Leo watu wanaona jambo hili linapotokea, matukio haya yanapoingia na yanapoonekana, watu wanahisi na wanaona ni jambo la kawaida tu, ni katika mambo ambayo ni ya ajabu ya kawaida, wanachukulia simple na wanafanya majambo yao na wanakula maisha bila hofu wala wasiwasi wowote. Bal hadhihi ayatun wa alamatu tukhawif, bali ndugu zangu, ishara hizi na dalili hizi ni ishara na ni dalili za kuogopesha, sio dalili za kucheka na wala sio mazingira yanayowapelekea watu waweze kufurahia na kujionyesha na wao kuona kwamba ni fahari. Lakini tudhakiru linsanu binihayati alhayati wa liqai rabbih, humkumbusha mwana wa Adam mwisho wa maisha na kwenda kukutana au kukutana na Mola wake. Katika Suratul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala anatutanabahisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, anasema fa idha bariqa albasar, pindi macho yatakapokodoka, wa khasafa alqamar, na mwezi utakapokamatwa, wa jumia ash-shamsu wal qamar, mwezi na jua vitakuja kukusanywa mahala pamoja. Leo tunaona tu mara mwezi umeingia katika 18 za jua, au jua imeingia katika 18 za mwezi, mwezi unapatwa. Lakini ipo siku ya siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia itakuja kukamatwa, vitakuja kukusanywa, vitakuja kuunganishwa pamoja jua na mwezi. Idhan khusufu alqamar wa kusufu shams ya ikhwani fillah min ayati llahi min dalaili saa wa yukhawifu Allahu bihima ibada. Jambo la kushikwa, jambo la kukamatwa, lakini jambo la kupatwa kwa jua na mwezi, ndugu zangu, haiwi isipokuwa ni katika ishara za Allah subhanahu, ni katika dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni katika ishara za kiyama. Si hivyo tu, lakini pia ni Allah anawahofisha viumbe wake, Allah anawatahadharisha na kuwahofisha waja wake na wanadamu na viumbe kwa ujumla. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shamsa wal qamar, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llah. Mtume naye anasema ya kuwa jamani, tambueni hakika ya kuwa hakika ya jua na mwezi ni katika ishara na ni katika alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. La yankhasifani limauti ahadin wala hayatin wala hayatihi, la yankhasifani limauti ahadin au lihayatihi. Kama ni kupatwa kwa vitu viwili hivi, kupatwa kwa jua na mwezi, tambueni ya kuwa kama ni mwezi umepatwa au jua limepatwa, basi kwa hakika msijue, msitambue na msidhani ya kuwa labda ni ishara ya kufa mtu, ni ishara ya kufariki yoyote katika viumbe au mtu fulani, au ni ishara ya kuwa hai kitu fulani au kuzaliwa mtu fulani, mtambue hivyo. Kisha akasema walakin yukhawifu Allahu bihima ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anawahofisha kwa ishara hizo waja wake. Ndugu Waislamu, hii ni ishara ya kukaribia kwa kiyama, na sio tu hizo kupatwa kwa mwezi peke yake. Yako mabadiliko mengi ya anga yatakayokuja kutokea siku ya siku au mbeleni, ikiwemo kupatwa kwa jua kama hivyo, lakini ikiwepo kupotea kwa nyota, lakini kupasuka kwa mwezi, kupasuka kwa mbingu, lakini na kukunjwa kunjwa kwa jua. Haya ni maneno yake Allah anatueleza ndani ya Qur'ani tukufu, yatakuja kutokea kama ambavyo inavyotokea hivi sasa. Masala ya kupatwa kwa mwezi na jua tunashuhudia na inatokea, lakini anatuambia sasa ipo siku nyota tunazoziona usiku zitakuja kupuputika na jua lenyewe litakunjwa kunjwa. Katika suratu Takwir Allah anatueleza, anasema idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa, wa idha nujumu nkadarat, na pindi nyota zitakapopuputika, wa idha aljibalu suyirat, na pindi milima ile itakapopasuka. Katika suratu al-Inshiqaq anasema idha samaa nshaqqat, Pindi mbingu zitakapopasuka pasuka. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, Allah Mola wake ataiamrisha ifanye hivyo na itatwii. Wa idha al-ardhu muddat, na pindi ardhi itakaponyoka na itakaponyoshwa, ardhi hii tuliyokuwa nayo, ardhi hii itanyoshwa na itakuwa tambalale. Wa alqat ma fiha wa takhallat, na itatoa kila kilichopo ndani yake na itabaki tupu ardhi. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na Mola wake ataiamrisha ifanye hivyo na itatwii. Kwa hiyo ni matukio ambayo yatakuja kutokea. Kupatwa kwa jua na mwezi, tusijifakharishe tukaona ni maajabu. Baada ya watu kurudi kufanya istikhar, kufanya dua na kumwomba Allah, kufanya istighfar, watu wanapiga picha na kutuma katika mitandao. Wengine wako mabaa, wengine wako katika starehe mbalimbali, hawana wasiwasi wala hawana shaka. Ikhwat al-iman, hadhihi dalailu min dalaili saa, zote hizi tutambue ya kuwa ni dalili na ni ishara za kiyama. Si hivyo tu, bali yapo matetemeko mbalimbali ya ardhi. Vipi Allah anatueleza kuhusiana na matetemeko ya ardhi? Ilikuwaje kwa wale ambao waliowahi kuangamia kutokana na matetemeko ya ardhi? Lakini ni kipi kilichotokea baada ya maangamizo juu ya wale ambao waliowahi kupatwa na matetemeko ya ardhi au kuangamia kutokana na matetemeko ya ardhi? Ikiwa sisi tunafurahi, tunaona ni fahari tu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi kwenu kwa mara ya pili kukupata kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kuitekeleza amri ya Mola wangu. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, atuhifadhi juu yetu, mbele yetu, kuliani kwetu, nyuma yetu, juu yetu na hata mpaka chini ya nyoyo zetu, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Ndugu Waislamu, mathalan leo tunazungumzia kuhusiana na hutuba kupatwa kwa mwezi na jua ni ishara ya jambo gani? Kuna mambo mbalimbali ambayo yanayotokea, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi anatutanabahisha uwepo wake. Allah sisi anataka tuweze kurejea kwake, tufanye istighfar kwake. Kama tumejisahau maana yake tujirekebishe kwake. Haya ni matukio ambayo yanayotokea mara kwa mara. Tetemeko ya ardhi, kila mmoja anatambua, lakini anashuhudia kwamba ni hali ambayo inayojitokeza imma sehemu fulani, jambo kama hili au matukio haya yanatokea. Qur'ani tukufu imezungumzia matetemeko ya ardhi kama ishara ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini adhabu ikiwa inaelezea pia kuwa ni adhabu, ilikuwa ni adhabu au ni adhabu kwa wale ambao waliokufuru na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni ishara pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha sisi kuikumbuka siku ya Kiyama, na ni hali ambayo Allah ameizungumzia ndani ya Qur'ani, sura na aya nyingi kemkem. Mathalan katika sura Zilzala Allah anatuelezea, anasema idha zulzilatil ardhu zilzalaha, pindi ardhi itakapotetemeshwa au itakapotetemeka huo mtetemeko wake. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi itatoa mizigo yake, pindi ardhi itakapotoa mizigo yake. Katika suratul Inshiqaq, wa alqat ma fiha wa takhallat, itatoa kila kilichopo ndani yake. Na katika sura hii ardhi itatoa mizigo yake na itabaki tu, kama alivyosema katika sura nyingine. Ndugu Waislamu, katika Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja matetemeko ya ardhi yaliyowahi kuwapata watu waliomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zama hizo waliwahi waliomuasi Allah, na sisi tunashuhudia katika hali ambayo tumesikia na tunasikia mashekhe wanatueleza watu waliotangulia kabla yetu katika mitume waliopita walifanya maasi mbalimbali, na kila umma ambao ulimuasi Allah, ulifanya maasi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliangamizwa kwa adhabu mbalimbali. Lakini angalia, wapo walioangamizwa kwa matetemeko ya ardhi, wapo wengi sana ambao wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Mathalani watu wa Thamud ambao walimkataa na kumkana mtume wao, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa aliwaangamiza kwa matetemeko ya ardhi. Lakini watu wa Nabii Shuaibu ambao kosa lao kubwa lilikuwa ni nini? Walikuwa wakipunguza vipimo, walikuwa wakipunguza vipimo katika mizani, walikuwa wakiwadhulumu watu haki zao katika biashara. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawashika kwa tetemeko la ardhi, akawaangamiza.
Fa akhadhathum ar-rajfatu fa asbahu jathimin. Lakini yupo Karun, ambaye Karun Allah alikuwa amempa mali mingi sana. Allah alikuwa amempa utajiri, alikuwa na uwezo wa kufanya lolote analolitaka na kuzungumza na kusema lolote analojisikia. Alifanya kiburi na alijitafakharisha, alijiweka yeye ndiyo hakuna anayeweza kumfikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitikisa ardhi, ikamzamisha na mali zake zikamfuata juu na majumba yake. Akasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Ndugu Waislamu, ishara hizi kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, lakini na matetemeko mbalimbali ya ardhi na masunami na mioto mbalimbali inayowaka ambayo haijulikani chanzo chake ni nini. Watu wanazima lakini haizimiki, inazima pale ambapo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoona hapa basi, na kila mmoja anashuhudia hilo. Hii nini? Haya ni maonyo juu yetu. Allah anatuonya na anatutanabahisha na anatutahadharisha kama alivyosema, ma nursilu bil ayati illa takhwifa, na hatutumi ishara zetu hizi ila ni kwa ajili ya kuhofisha na kuwahofisha. Je, sisi tunaohofishwa tunahofia? Au ndio kwanza kabisa tunakula mabata? Ndio kwanza kabisa tunajitafutia umaarufu kutokana na hayo matukio? Hatuna hofu. Yanapotokea matukio kama haya, inatakiwa watu turudi kwa Allah. Wiki iliyopita, wiki hii lilitokea tukio hili la kupatwa kwa jua, kwa mwezi. Watu wamefanya ibada, waliofanya ibada, lakini baadhi yetu hawana habari kabisa. Baadhi yetu hawana hofu kabisa. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa jua likipatwa au mwezi ukipatwa, wanaogopa na wanahofia, wanamdhukuru Allah na wanafanya istighfar, na hii ndio itakayobadilisha ile ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah kuiondosha. Ndugu zangu, ni wangapi ambapo inapotokea hali kama hii tunarudi kwa Allah, tunamsabihi Allah? Unajuaje inawezekana Allah akaiteremsha adhabu hapo hapo? Na tumeona matukio haya kama haya ya maangamivu ambayo wameangamizwa waliotangulia kabla yetu, walikuwa wakifanya makosa mbalimbali. Hawa walikuwa wakimshirikisha Allah katika umma huu Muhammad, sisi hatumshirikishi Allah. Hawa walikuwa wakila riba, hawa walikuwa wakidhulumu haki za watu. Je, hizo dhuluma sisi katika umma huu ni wangapi wanaofanya? Na adhabu ya Allah ikija haiangalie huyu ni muumini, huyu ni nani, wote inawasomba. Lakini kitakachotupa nusura ya Allah subhana ni kile kitendo cha kukaa na kumuomba, lakini na kufanya istighfari kwake, na Allah anasamehe. Katika Qur'ani Allah ameelezea kwamba in istaghfirullah, ikiwa mtafanya istighfari kwa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondosheni ghadhabu, Allah atakuondosheni hasira zake, lakini Allah atakupeni starehe. Naam. Kinga za Waislamu zilikuwa ni mbili. Kinga ya uwepo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah aliposema wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim, Allah hatoadhibu umma wako huu ewe Muhammad, ikiwa ewe Muhammad uko pamoja nao, au ikiwa ewe Muhammad upo. Lakini Allah alijua kwamba Muhammad ataondoka kama walivyoondoka wengine. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama muadhibahum wa hum mustaghfirun, Allah hatoadhibu ikiwa watafanya istighfar. Ikitokea ishara za kutisha, wala hatufanyi istighfar, tunafanya mambo mengine ambayo ya kihovyo. Tunamwomba Allah atujalie miongoni mwa wenye kusikia maneno na kuyafanyia kazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah atukubalie ibada zetu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma rabbana dhallamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin.